Mheshimiwa Rais alituelekeza tuanze mpango wa maboresho wa sekta ya mifugo kwa muda wa miaka 5, na tunauanza mwaka huu 2025, tunakwenda kuhitimisha mwaka 2029. Matamanio yake hayo akaturidhia na akatupatia fedha kiasi cha shilingi bilioni 216 ili tutekeleze mpango huu wa maboresho ya sekta ya mifugo. Na kwa mwaka huu peke yake Mheshimiwa Rais akanambia niwaambie, ameshatupatia, tunazo mkononi shilingi bilioni 69.2 kwa ajili ya zoezi hili tunaloendelea nalo. Hongereni sana sana wafugaji wa nchi hii. Mheshimiwa Rais ameamua kutuwezesha hilo na ameniambia niwaletee hizo salamu kwa sababu anasema, tumemsikia kidogo mheshimiwa, alikuwa mwenyekiti wetu wa wilaya, amesema hapa kwamba tulitamani zoezi la utambuzi wa mifugo yetu lifanyike miaka miwili mitatu iliyopita, lakini haikuwezekana. Kwa nini haikuwezekana? Kwa sababu wafugaji tulimwambia Mheshimiwa Rais gharama ni kubwa sana kutoa 1,750 kwa ng'ombe mmoja kwa ajili ya alama ya utambuzi, kwetu tuliona ni gharama kubwa. Mheshimiwa Rais akasikia kilio chetu na mwaka huu kaja na huu mpango wa miaka 5 kwamba sasa tunaenda kutambua mifugo yetu bure kabisa. Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye ni msikivu, yeye anatuelewa, na ndiyo maana kanielekeza nije nilete salamu zake za upendo kwetu wafugaji wa nchi hii. Ndugu zangu, amesema mkurugenzi hapa, kwa nini tunakwenda kutambua mifugo yetu? Kwa nini tunakwenda kuchanja kitaifa mifugo yetu? Mmoja, mnafahamu alipoingia madarakani tu Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi ya kwanza aliyoifanya ilikuwa ni kufungua mipaka ya nchi yetu ili mifugo yetu na mazao yake tupeleke sokoni ili bei ya mifugo yetu iweze kuongezeka na sisi wafugaji tuendelee kutajirika. Alifungua mipaka ya taifa letu, akatupeleka duniani, tukatoka kuuza tani 1,700 kwa mwaka mpaka sasa tunauza tani 14,774 kwa mwaka mmoja.
Muna bahati ya mtende imeangukia. Sasa basi, mimi ni mshukuru mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu. Napenda sana kuwashauri wafugaji kwa fursa hii iliyopatikana, wajiachie, wafanye mambo yao. Haya mambo yako Tanzania nzima. Utakapoficha mfugo wako, wewe mwenyewe unajifikia mali yako, hatima yake ukishaibiwa, na kwanza naweza nikaja kuichukua tu mimi nikaenda naye, haina alama, utaniambiaje? Wazungu si wajinga, kila gari anayoitengeneza lazima iwe na namba yake. Hata ikipotea ikienda Kenya inaeleweka imetoka wapi na gari ni ya nani.